Alivyozungumza msemaji wa kwanza kwa habari ya matukio au vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea, naomba niseme kwa kutoa taarifa tunaweza kuzuia matendo hayo ya unyanyasaji na mmomonyoko wa maadili. Sisi kwa pamoja tukishirikiana tunaweza. Toa taarifa polisi, toa taarifa kituo chochote cha polisi kilichoko. Na wewe unatokea kwenye kata, toa taarifa. Tuna wakaguzi wa kata kule, tuna wenyeviti wa serikali za mitaa. Usifumbie macho matendo hayo. Ili yaweze kuisha, lazima tuwe makini katika utoaji wa taarifa. Lakini bila kusahau kwenye sehemu hiyo hiyo ya utoaji wa taarifa au pale tendo au tukio linapotokea, imekuwa inaenda vinginevyo. Unakuta tena wale ambao kuna mtuhumiwa na kuna mlalamikaji, unakuta yule mtuhumiwa anakujia kwako wewe mlalamikaji na kuanza kufanya makubaliano kwenye kesi kama hizo. Ninaomba niseme hairuhusiwi. Tukikukamata, tukikushika, alisema marehemu rais wetu, muasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Magda Nyanda, yani mtoa rushwa na mpokea rushwa ni Magda Nyanda. Huwezi kushangilia hata kama hayupo hapa. Sasa wewe mtoto wako amebakwa, amelawiti, wewe unaenda kutoa pesa, hujaangalia athari za yule mtoto, hiyo inakuwa mbaya. Lakini lingine ni kwa habari ya askari wetu. Nimependa kwa jinsi ambavyo walivyoonyesha paredi yao nzuri, wako vizuri, ni kuonyesha jinsi ambavyo tunashirikiana nao. Huwa tunakuja tunawafundisha, Imelda ni shahidi kwamba unatakiwa ufanye hivi hivi. Ndio maana uliona wakati nakagua wamenionyesha paredi nzuri sana. Lakini si hivyo, ni jitihada njema ambazo zinafanywa na viongozi wao, tukianzia kwa mkurugenzi mwenyewe Imelda pamoja na wao wenyewe kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kazi hii. La mwisho ni huduma bora kwa mteja kama ilivyo. Hata sisi kwenye jeshi la polisi tunao huo mradi. Yaani ukitoa huduma bora kama aliyotoa leo mkurugenzi Imelda hapa, au utaondoka kwake uende wapi jamani? Mtoto wa watu hana mbaya, sio eh? Anasema hana mbambamba. Awi na lugha nzuri, lugha njema, lugha nzuri, askari, lugha nzuri. Sisi tunasema ni force force. Lugha nzuri. Mteja wako ana shida, unatoa lugha nzuri.
Kwa hiyo kwetu sisi tunapoongelea wiki hii ya huduma kwa wateja, tunaanza pia na our internal customers, kwamba hawa walioko humu ndani, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru support function ambao wako hapa, lakini kuwashukuru sana sana sana, na tumeshawashukuru kwa njia ya email, kwa njia ya message ambazo zinawafikia walinzi wetu wote 5,000 Tanzania nzima, kuambia asanteni sana kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kile kinachofanyika kule ndio kinatufanya sisi tunakuwa hapa, na hawawezi kufanya wenyewe. Ukiangalia, we have invited security managers here. We did not invite the country managers, the CEOs and the like. Our simple reason ni kwamba tumefanya kazi kwa pamoja na security managers kuendelea kuboresha utendaji kazi wetu. Kwa hiyo nawashukuru kwa umoja wenu. Nikisema kwa uchache wenu au kwa wingi wenu, ninaamini kwamba wote tunaelewa kwamba, naomba itoke kwangu tu kwamba tunashukuru, we are not doing this alone, tuko na nyinyi in partnership. Feedback mnayotupa, nasemaga hakuna bad feedback, kwa sababu feedback ikiwa ni mbaya ni feedback nzuri ya wewe kujua kosa liko wapi ili uende ukaboreshe. Feedback ikiwa ni nzuri inakupa nguvu ya kuendelea kufanya jambo zuri unalofanya. Kwa hiyo katika kitu kimoja ambacho waga tunasisitiza sana kwenye kupata feedback, na tunatamanigi sana mtu ambaye anatuambia ukweli, shida iko wapi, na tumeona mkitusaidia. Mara nyingi tunapata changamoto, lakini unakuta katika mazungumzo yetu, kwa kuwa tuko karibu, mnasema lakini hili hebu tumtoe huyu hapa tumpeleke hapa, na lile tatizo linakuwa limeisha. Kwa hiyo tunawaomba sana tuboreshe hilo ambalo tunakuwa tunalifanya. Nikiangalia commitment yetu kama G4S, our goal is to continue serving you better. Tunatamani sana kuendelea kuwafikia, kuendelea kusogea na tukisogea katika ubora. Kwa hiyo dhima hii inayosema going above and beyond inaenda moja kwa moja na lile ambalo ni dhama yetu, tunachotamani kukiona kinatoka upande wetu. Kwa hiyo kwa wale ambao tuko hapa, wengine tumewatumia email, wameturudishia majibu tu yaliyokuwa ni mazuri, pa kuongeza, pa kupunguza. Tumia nafasi hii kuwa huru kabisa. Sema na mimi, sema na viongozi ambao wako hapa, ili tuweze kupata kujua tunafanya nini ili tuweze kwenda above and beyond.
Kwa sababu hiyo ni sawasawa kabisa na kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitumia.